Klabu ya Al Nassr huenda ikaachana na nyota wake Cristiano Ronaldo kutokana na masharti mawili ambayo nyota huyo amewapa viongozi wa klabu hiyo. Kwanza kabisa, nyota huyo ametaka timu hiyo isajili kocha mgeni ambaye atampendekeza yeye, lakini pia timu hiyo isajili mchezaji ambaye yeye atampendekeza ambaye atakuwa ni striker. Baada ya kuwapa masharti haya mawili, Al Nassr wamekaa chini na kuona sasa ni kama mchezaji huyu anafika mbali zaidi, kwa sababu anataka vitu ambavyo uongozi bado haujakaa chini na kuona kwamba unatakiwa kufanyika. Na ukitarajia mkataba wa nyota huyu Cristiano Ronaldo unatamatika mwishoni mwa mwezi wa sita. Kwa hiyo uongozi wa timu hiyo umesema hauko tayari kufanyia kazi maombi ya Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo njia ni nyeupe kwa nyota huyo, kama atataka kuondoka basi aondoke. Na tetesi zaidi zinasema huenda Ronaldo akajiunga na timu ambayo ni mahasimu wakubwa sana wa klabu ya Al Nassr ambao ni Al Hilal. Sasa tutarajie kuona endapo matakwa haya hayatafanyiwa kazi ama masharti haya mawili ambayo CR7 ameyatoa kuelekea kwa viongozi wa klabu ya Al Nassr, basi mkataba wake utapofika tamati ambapo ni mwezi wa sita mwishoni, basi nyota huyu ataondoka na kwenda kujiunga na mahasimu wakubwa wa klabu hii ya Al Nassr ambayo ni timu ya Al Hilal.